Hello and what's up, guys? Welcome or welcome back to our YouTube channel. It's Alice Jeremy here, and of course you're still at the story of our Faith and Mark. Kwa hivyo mambo bado inaendelea, tunaendelea kujaribu kuona kama tutawasaidia, and we try to talk to each one of them watulie. Finally guys, wameagree kukaa chini na sisi tuweze kujaribu kutafuta venye watasaidika leo. So I hope today wataweza kusaidika kama hawatajaribu kufanya kitu walifanya the other day. They were so aggressive nini nini. Leo tumeongelesha tukawaambia being aggressive sio solution. So tutaenda kuanza and we are going to talk to them tusikie venye kutaenda guys. So let me call daktari maybe atuelezee mambo moja mbili venye leo ameamua kudeal na wao juu niko sure hawezi taka kuona kitu aliona last time. So daktari, karibu sana leo.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Ukoaje leo?
Niko salama, labda za kwako.
Niko fit, niko poa. Ukoaje leo?
Mi niko salama, labda za kwako.
Niko salama pia. Kwa hivyo leo umetuita hapa ukajaribu kuongea na wao ukawaambia kukasirika sio suluhisho.
Si ndio? Vile unaona, leo nilikuwa na kitu nataka kuwaeleza na jinsi tulikuwa tumeshaelewana wakati tulikuwa hapo, hata pia uliona hatungefika kusaidiana juu kila mtu alikuwa na hasira tukupata suluhisho.
Na kupata jibu.
Sasa ikabidi tutafute muda mwingine wa kutatua.
Keti na wao tutatue.
Hivyo leo nataka tuone venye kutakuwa. Leo tuone kama tutapata suluhisho, ndo tuone Faith na Mark wakisaidika na kila mtu pia kwa familia yake asaidike.
Ndio. Ni ukweli daktari. Sasa leo ulikuwa umeniambia pia una jambo jingine lenye sisi hatujui unataka kutufunulia.
Sasa mimi kama daktari kiboko, leo niko na kiboko yao. Leo niko na jambo ambayo itawashangaza wengi sana. Najua wengi hawataamini, lakini nitakachoenda kusema najua kitashtua wengi sana. Acha hayo masaa ikifika nitasema.
Wakati wake. Haya, sawa basi watu, wacheni tuende tusikie kitu daktari ametuandalia leo. Familia tumepatana na wao huku, tuko na wao. Wacheni sasa twende tujue venye kutakuwa, au sivyo daktari?
Ndivyo.
Haya, twende basi. So hello guys, tumeweza kufika tukaongea na familia na kama venye mnawaona ndo hawa hapa, and I hope tutaweza kusikizana na wao, si ndio daktari?
Ndio.
Haya, kwa hivyo mama Mark, uko vipi?
Mi niko salama sana, nashukuru Mungu.
Hayo ni vizuri. Haya Mark, uko aje?
Yes, Alice. Mi niko salama kabisa. Natumai kila kitu kitaenda sawa.
Haya, kwa hivyo tumeweza kujua hiyo familia iko salama, though mmoja wao ambaye ni ndugu yake huyu mkubwa tukuweza kupatana na yeye leo kwa sababu yeye alikuwa ameshikana kiasi, na tukaona daktari akaniambia wale ambao wamepatikana wafanye nini, wakuje tutatue hii mambo, tuende kwa mwingine haraka haraka. Kwa hivyo mamake Faith, uko aje?
Niko salama kabisa.
Haya Faith, habari ya siku, masiku?
Ni nzuri, lakini nataka tu haya mambo yaishe. I move on with my life.
We, ni sawa, tunatumai daktari ataweza kutatua kila kitu haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo without doing anything else, kwa sababu mimi si mimi nimeitana hapa, wacha nipe daktari hii hapa, hii rekoda, si ndio daktari eh? Aweze kutuendeleza eh?
Alice, ni wewe uliniita hapa nikusaidie hii familia, na tulikuwa hapa na tukufikia ile kiwango ambayo tulikuwa tunapaswa kufikia, na najua jinsi nilivyokueleza hakuna suluhisho inapatikana watu kila mtu akiwa juu, lazima mmoja atashuka ndio tutaelewana.
Juu.
Hivyo leo tumekuja na Faith na mama yake, Mark pia kwa na mama yake. Mimi kama daktari kiboko nasemanga mimi ndio kiboko yao.
Daktari, kabla uendelee, ningependa kwanza watueleze wamekuwa vipi, like wamekuwa wakihusiana aje hizo siku ambazo hatujakuwa pamoja na wao, ndo tujue sasa kama leo tutaweza kutatua hiyo shida. Unaona vipi, si itakuwa sawa?
Itakuwa sawa.
Itakuwa bora kufanya hivyo. Kwa hivyo Mama Faith, mmekuwa mkihusiana aje na hii familia kwa hizo siku zenye tumejaribu kuwa tukiwaongelesha? Mmekuwa mkijaribu kukaa chini nyinyi wenyewe muone kama mtaweza fikia kutatua hii shida?
Sisi hata sidhani tunaweza jaribu kuketi na hii familia tufikirie tutatue anything.
Kwa nini?
What are we going to solve? Everything is already a mess. How they are disrespecting us. My daughter is already, everything is just a mess. Sidhani kuna kitu yoyote tunafaa kuhusiana na hii familia at this moment.
Kwa hivyo sasa at the moment like hamwezi kaa chini at the same at equal grounds kama hakuna watu wa kunegotiate.
Tunakaa tukifanya nini? Tunakaa tukifanya nini?
Wa kumediate.
In-laws that already disrespect another in-law, I don't see any point in the relationship going on. Yeah.
Na Mark, on your side mmeamua aje ama kumekuwa vipi? Mbona hamjaweza kukaa chini kama venye Mama Faith ametuelezea, at least mtafute hata kama ni suluhisho kabla tuwafikie sisi?
Alice, sijui nitaanzia wapi ama nitamalizia wapi. Lakini shida hapa sisi sio tatizo. Tatizo ni familia ya bibi yangu mwenyewe. Yeye pamoja na mamake ni watu ambao hawaeleweki, hawasikiki. Sisi tukiongea hivi, wao wanakuja na mambo zao ambazo hata kama ni wewe, hakuna suluhisho ambayo tunaweza tengeneza. Ndio kwa maana nimetaka leo hivi kama daktari atakuwa na uhakika atusaidie ili tukaweze kumaliza tatizo letu hili.
Ni ukweli, ni ukweli. Mark, mtaweza kusaidika. Acha tusikie kutoka kwa Mama Mark. Kwa nini hamjaweza kukubaliana kukaa chini kama familia mbili ambazo zimekuwa pamoja kwa muda, muweze kuona kama mtafikia kuweza kusikizana?
Tumefika hiyo pali pa kukubaliana. Mimi kama mzazi nimekubali niko na makosa. Sasa kijana wangu itakuwa vizuri pia wao wakubali tuketi chini tuongee kama watu wazima, turudisha watoto pamoja kama familia.
Kwa hivyo wewe umekubali makosa ilikuwa upande wenu?
Lakini kuanzia sasa wakirudiana sitawairudia hiyo makosa ya kwenda kuishi na wao.
Na makosa ilikuwa gani?
Makosa vile huyo msichana vile alisema nilikuwa ninaishi na wao.
Kwa hivyo makosa hapa yenye imewakosa kutenganisha ni Mama Mark, jamani.
Mama Mark.
Liza, acha kucheka.
Mamake Mark ametuambia makosa haikuwa hata ule msichana kuzaa. Makosa ilikuwa yeye kwenda kuishi kwao. Ni ukweli daktari anavyosema.
Hiyo pia ni makosa, lakini kuna kosa kubwa, kuna chanzo. Kuna chanzo cha familia kutengana.
Kwa hivyo kuna chanzo kingine.
Kuna chanzo kingine kando na hiyo yenye mama Mark anasema.
Hapa kuna mambo watu. Kwa hivyo Faith, kwa nini hujaweza at least kuconvince familia yake Mark muweze kukaa chini muone kama mtasikizana kabla tufikie hatua ya kuwasaidia?
Alice. Mwasikizana vipi kama Mama Mark hapa anasema eti amekubali. Lakini tukienda behind, yani sisi tukiwa sisi kwa sisi, hataki kuongeleshwa. Wasikia sasa anasema eti yeye ndo ako na makosa. Lakini tukienda nyumbani hataki kusikiza.
Kwa hivyo mkienda nyumbani anageuka. Sasa hiyo kuwasikiza ama kukubali makosa hawezi.
Hataki. Hapa anasema eti ako na makosa ya kukaa kwetu. Lakini sasa tukienda anasema ni kwa kijana wake. Mtasikizana aje? Tena hata kama ataenda kwake, hizo siku zenye tumekuwa mimi na Mark tuishi pamoja, kwa sababu nakumbuka kutoka ile siku yenye tulikuwa hapa, mimi naishi na mamangu. Kutoka hiyo siku hawajanitafuta.
Actually hiyo ndo swali nilikuwa nikuulize next.
Hawajanitafuta. Isn't that hypocrisy?
It is.
Haya, kama amesema alikuwa na makosa, mbona hakunitafuta? Basi tuzungumzie swala hili. Hakunitafuta. Alafu sasa tena anakuja hapa kusema eti alikuwa na makosa.
Mbona hajaomba msamaha basi?
Kweli.
Hataki kuitikia alikuwa na makosa behind the scene, akuja asemee alikuwa na makosa, ni msamehe. Anataka hapa aseme hivyo, lakini hataki kuomba msamaha Ndio, hataki kuomba msamaha na pia hataki kuja kusema kwetu sisi, hata kumwambia mamangu alikuwa na makosa.
Pale nyumbani.
Lakini hapa ako na nguvu za kukwambia ati alikuwa na makosa. That is complete hypocrisy.
Ni kweli.
Na mimi siwezi sema, siwezi itikia hiyo. Ni either aitikia ako na makosa ombe mamangu msamaha. Mi hata sitaki msamaha wake kwanza. Mamangu kwanza muombe msamaha. Kwa sababu huyu ni mzazi na pia yeye ni mzazi. Kwanza muombe mamangu msamaha, tena niombe msamaha kama ameitikia kuwa yeye alikuwa na makosa.
Haya, mama yake Mark, utaweza kukubali kuomba Mama Faith msamaha?
Kwa nini nimuombe? Makosa yangu ni gani?
Na hilo si kosa mama.
Exactly.
Na Alice, jua kuwa hilo sio jambo ambalo limetuleta hapa Alice.
Sina makosa.
Tuko na tatizo lingine. Shida si mamangu. Tatizo ambalo limetuleta hapa ni mke wangu kukosa kuwa na mtoto. Lakini na mbona anaingia anasema mamangu ndiye ako na shida? Mbona anasema kwa sababu mamangu kukaa na mimi tena ndio shida?
Sikiza Alice,
Ni familia.
Hapana.
nimekubali makosa si yangu.
Hapana.
Ati unasema aje mamake Mark?
Oh, makosa si yangu. Unajua nilikubali kuwasamea saa zile mara ya kwanza. Sipendi kujirudia. Sipendi kujirudia kwa msamaha. Unajua mngekubali tungemalizana, mngekubali hiyo msamaha yangu ya kwanza tungemalizana, mngekuwa tumeunganisha watoto. Hiyo ndio imeendelea.
Kwa hivyo sasa tutafanya mambo venye mama Mark anataka.
Man, hiyo ndio
Hey, hey. We haya ya daktari. Hii mambo imekuwa inaendelea kukua ngumu, lakini hebu tusikie Mark na yeye anasemaje.
mama. Mambo na
Mark, mamako ndo ako na makosa uvipi?
Yes.
Kwa sababu mara ya kwanza unajua mamako alikubali ako na makosa.
Sasa Alice, nikuulize. Mamangu ako na makosa gani? Mamangu kuja kukaa na mimi tena hiyo ni makosa?
Lakini unajua it's logic kwa familia mama hafai okay, anakuja lakini hafai kukaa sana.
Yeah. And remember I'm the last born. So mama akichoka kukaa peke yake nyumbani, anakuja kukaa kwa kijana yake.
We?
So mama sio tatizo. Tatizo ni huyu mwanamke hapa pamoja na mamake. Wao ndio wanaleta matatizo kila siku kila siku, kukiamka tukilala nini. Wazazi wake pamoja na yeye, matatizo matatizo matatizo. Alice, nimechoka.
Sasa
Tatizo si mamangu. Tatizo ni hii familia ya huyu mwanamke. Na mimi tusiposuluhisha hili tatizo leo, mimi na huyo mwanamke hatuna la kusema tena.
we hapana, msijaribu kuachana, tuko hapa kusolve si
Usijali my son.
Tutasolve aje sasa?
kuachanisha.
Iko sasa saa hizi anasema mamangu ndiye ako na makosa. Mamangu amekosa nini? Mamangu amekosa nini sasa?
Mama yako mwenyewe ndo amesema ako na
We?
Wacha nikwambie Alice.
makosa.
Yeah, lakini si kwa sababu ni mshosho.
Wacha nikwambie Alice.
Mshosho anaweza shtukania kama ameongea kitu ambacho kiko tu.
Last time
Unajua mtu kisha kuwa mkubwa hivi akili na Ah, hapana,
Sijui mtoto wangu aliona nini kwa hii familia.
Hii familia yenyewe haijielewi kwa maana mama kasema yeye mwenyewe ako na makosa, si ndio?
hapana. Oh.
Kisha baadaye juu hataki kuomba, unajua hataki kuomba msamaha, hataki kusema pole.
Mamangu akuombe msamaha wewe.
Mbona simuombe mamangu?
Mamangu akuombe msamaha.
Mbona simuombe mamangu?
Kwani amekosea mamako?
She disrespected
Ndio. Me yesterday.
Amekosea mamako ama mimi?
Hiyo siku alikuja kumgombanisha mamangu, alimgombanisha mamangu kwa nini?
Hai, no, no, no. Shida ni wewe, shida si yeye.
So wewe wataka kuona kuwa mama yako hana makosa, lakini mamangu ana makosa.
Mamangu ana makosa. Mamangu ana makosa.
Mamako ana makosa.
Shida ni mamako. Sijui wewe ulifunzwa aje na mamako.
unarokota
Hey.
Mamako alikufunza aje?
mama yako anarokota anakuletea,
Hai.
Mamako
mnaleta kwa familia yako.
Ati unasema nini mama Mark?
alikufunza nini? Wewe alikufunza kuwa, mamangu alinifunza
Wacha nikwambie.
Funza kukaa na
kuwa,
Oh my God.
mwanamke, kulea mwanamke vile inafaa.
mamangu alinifunza kuwa kama nina makosa na
Unakubali.
I'm supposed to say sorry.
Na sasa simwambie sorry sasa.
Kwa nini yeye asiseme?
Simwambie sorry.
Mbona
Wewe ndio ulinikosea mimi.
Mbona aseme sorry?
Kwa sababu yeye amenikosea, hajanipatia mtoto. Hiyo ni tatizo peke yake.
Mimi
We, daktari.
Hilo ndio tatizo letu hapa.
nitasolve ikiwa huyu mama atamwambia mamangu pole, na ikiwa hatamwambia pole,
Hizi Oh, sio mama. Kumbuka kuwa ndio mwanamke ambaye amenizaa mimi.
Wewe!
pia huyu mwanamke amenizaa.
Huyu ndio mwanamke ambaye amenizaa. Na usininyoshe kidole tafadhali.
This is my mother. Amenizaa pia. Kwa nini wewe hutaki kuunderstand hivyo?
We, si tusikizane basi.
Mnaona, we are here to solve, lakini this family is so full of dramas.
Tunasikizana nini? Complicated.
Dramas, dramas. Hata sijui niliangalia wapi nikiwapea msichana wangu.
Oh, uliangalia wapi, si ndio? Wakati ambapo nilikuwa nakupatia pesa, nikikufanyia kila kitu, ulikuwa unaniona aje?
Ulikuwa unampea pesa.
Sasa huyu mwanamke nimemfanyia kila
Alikupea nini?
I gave you a wife.
kitu. Hadi nyumba yenye anaishi mimi
I
Tatu venye
nimemjengea.
gave you a
alitosha mimi.
Eh?
wife. You see, she's pointing her mother-in-law.
Nyumba ambayo anaishi mimi nimemjengea.
What kind of manners is that?
No.
What kind of manners is that?
Amefunzwa na mamake nini huyu sasa? Alafu tena ye mwenyewe anasema Shiri alipea mamangu pesa ngapi?
Ama pia unaweza kaa tu na mama yako.
Tena hizo pesa zinastahili kulinganishwa na mtu mzima.
Hebu acheni niwaulize, nyinyi mshaikaa chini before sasa sisi nani Faith akuja kutuelezea hiyo shida as a two different families, sasa mkajaribu kusolve? Mshai?
Hata solve lini? Mwenyewe hataki kumwona mamangu, lakini anataka mimi nikuja na solve. How can you go into a battle saa zile you are not at equal rate?
Na sasa how is the communication between the two families? Ama huyu anaambia huyu, huyu anaambia.
Hakuna, Alice, hizi familia mbili hazielewani. Tatizo sisi tukiongea huku mambo, huu mwanamke anabeba anapelekea mamake. Mama ambaye tumeongea mimi na yeye anabeba anapelekea mamake. Sasa we niambie, mwanamke ambaye anabeba maneno ya familia yake na kupeleka kwao, mtasolve lini?
Sasa kwani wewe unasengenyana na mamako?
Mtayamaliza lini? Mimi sisengenyane mamangu. Mamangu kwa sababu ni mamangu na yeye ni mkubwa, wanasema kile ambacho kitu ambacho mzee anaona hata kama amekaa chini, mimi hata nikisimama huko juu siwezi ona. So mamangu ananipatia advice.
Haya basi, mamangu si mzee.
My mom is wise.
Mamangu si mzee.
Ai.
So my mother is stupid.
We.
That's what you wanna mean.
Yeah, she's stupid.
Mimi siwezi ona mamako anaona akiwa amekaa
Why? So how can you call my
Wewe, ngoja
chini.
mom stupid?
ngoja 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 ngoja, sikia. Tafadhali wewe mwanamke, tusianze
That is you
You see,
hivi mama yako hapa sasa hivi.
how can you call my mom stupid?
disrespectful.
Of all things.
You see how the son-in-law is disrespectful.
Unaweza itaje mamangu stupid?
Calling mother-in-law
Huyu ni mwanaume wa wapi?
Nimemfanyia kila kitu. Nimemfanyia kila kitu.
Umemfanyia nini?
Calling mother-in-law
Umemfanyia nini huyu
Kwani ile
stupid.
mwanamke?
nyumba anakaa area ametengeneza?
Huyu ni nini sijamfanyia?
Ah ah.
Hii nyumba amekaa area ametengeneza.
Namfulia, nampikia.
Kwani kifua ndio kitu ambacho unajivunia, si ndio?
Yeye ni nini? Wewe umefanyia mamangu nini? Umefanyia mama.
Msipigane.
When was the last time you ever even took something to my mother?
Nimesema uketi.
Alafu hapo unakuja kuita mamangu stupid.
Ati unasema
Mom, that is disrespect of high levels.
So kumaanisha pesa nakupatia upelekee mamako amfikishie, si ndio?
No. Unanipea pesa ngapi?
Eh?
Unanipea pesa. When was the last
Nikikununulia vitu umpelekee umfikishie, si ndio?
Aya, mfanyeni endeni huko mshikane vita.
time you gave me money to take to my mother? Saa zile mama yako ona mama wa wapi anasema tushikane
Endeni mshikane vita huko. Juu hamtaki wewe.
Mom, tulia. Mom, please kaa
vita.
Teni
chini.
Huyu mama
juu.
Mom, please kaa chini.
wa wapi?
Wacha mimi ni deal na hiki kinyangarika.
Nikaa pahali wawili mnapigana.
Nani?
Wacha niongee na hiki kinyangarika.
Basi kuja uketi.
Enyewe tu kusema
Kuja uketi
Kwa sababu tu mimi
ukweli.
hapa ama
nakuheshimu mama, wacha nikae
Mimi hata sijui
mwende huko
chini.
niliona nini kwa huyu mwanaume.
mpigane, mkitulia tuanze kuongea.
I regret the day I met you.
Hata mimi kwanza mimi ndio
Mimi kwanza hata niko na
I
na
shughuli mingi za
regret
regret.
kufanya.
because you are so
If this family
Ningesikiliza
disrespectful.
is not going to
mamangu.
I don't know the kind of a woman, of a man you are.
talk,
Eh, na mimi ndio ulinipenda eh?
We sasa nyinyi kila siku ni drama
Si ulinipenda.
Mama yako huyu mwenye anasema tushikane mashati, you are a man.
drama drama.
For God's sake, you are a man.
Yeah, I mean, eh?
How can you beat a woman?
Alice.
What kind of a man are you?
Exactly.
Because she's my mom, ananiambia kwa sababu wewe unaleta mdomo.
Wewe ni mama wa wapi?
Kwa sababu unaleta mdomo.
Don't point me.
Oh.
Wewe unataka kuniambia, mbona hutaki nikwambie? We are equals in this marriage.
So we are equal, si ndio? We are equal.
Yeah, we are. We are. Mbona wewe unataka nikwambie lakini wewe hutaki?
So kama we are equal saa kuja. Kama hivi we are equal now. Huh?
But you
Msianze kupigana,
Unaona mimi na wewe we are
unataka kuniambia,
msianze
equal, si ndio?
hey, if that is what we are, mbona wewe unataka, yeye anataka mamake
kupimana nguvu guy.
Ni kwa sababu tu ya huyu daktari hapa mimi nakupatia heshima, lakini
akimwambia aniambie, lakini yeye hataki mamangu akiniambia nimwambie. What kind of a marriage is that?
kwa sababu I do love this man.
I also love my mother.
I respect her.
I love my mom.
I must listen to what my mom tells me.
I love my mom. Yeah, I listen to her too because she's my mom.
Okay, go
Oh.
Who are you?
So now let me tell you.
Daktari, unasikia?
Eh? Let me tell you.
There is nothing you are.
Mimi nasikiza.
Kumaanisha shida si shida,
This marriage is over. This marriage is over
And
like sijui wana
between me and you.
it was over so long ago.
solving aje. Guy, msicall
No problem.
Yeah. Mi natafuta
daktari, hao watu wata call off
Mimi na mamangu
solution, wewe
marriage
penye mnakaa.
ndo unatafuta mazingaombwe tu ndo unaniletea kwa nyumba.
na si poa.
Oh, mazingaombwe. Mimi natoa mazingaombwe wapi?
Hey! You together with your mother, you are just, I don't know what kind of people you are.
Sikiliza, wewe mwanamke wewe. Ni mimi na wewe tunaongea maneno. Mbona unaingiza mamangu? Angalia huyu mwanamke venye amekaa.
Vile tu unaingiza mamangu. You are such a narcissistic man.
Because your mom is stupid yani badala ya kuadvise vizuri.
Mark.
What did you just say?
Mark.
Stupid, me stupid.
Kaa chini.
Imagine
Mark, kaa chini.
Me,
how can she
Kaa chini.
Mom.
call you stupid?
Kaa chini.
Na usipoint mamangu vile unashinda unampoint.
Kaa chini. Kaa chini.
This is my mom. You also don't respect the elders.
Aya.
What kind of a man are you? Ati mamako anakufunza kwenda kanisa. Kanisa
We?
Kaa chini.
ilikwambia you can just call my mom
did
Ali.
stupid. What kind of a man are you?
this young boy call me stupid?
Yes, that is what you are.
We? Hey!
It's true, Alice.
Mama, no, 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 no.
Mama mgani mwenye ana define mtoto wake?
Don't you dare. Don't you dare touch my mom.
Cheki mama, cheki wewe mwanamke.
Usiite mamangu mwanamke wewe.
Did this young man just call me stupid?
Don't you call my mom mwanamke.
Ati nitafanya nini?
Utafanya?
Ati nitafanya nini?
Call my mom stupid.
Ah, sikiliza, sikiliza, sikiliza kwanza.
No. What are you saying? Don't call my mom stupid.
Unajifanya wewe ni mwanamke, si ndio?
Yes. I am a woman.
Basi kama wewe ni mwanamke, basi sasa tuone.
I am.
Okay, nani mwanaume hapa?
Hakuna mwanaume. If that is the kind of a man you are, you are not a man. How can you even dare touch my mom?
What? Call your mother-in-law
And you are a man.
Man,
stupid.
What kind of a man are you? You
Guys,
Oh my
are a man, my foot.
sina tulikuwa tumekuja kusolve.
A man.
Daktari, let me just go with my daughter.
A man, my foot.
If I am stupid, that means I am giving him a stupid
mama ananiita.
Daktari, how can this man
wife.
Haya.
Acha tu mimi niende.
call my mom stupid?